Kwa hiyo wakati saratani inataka kujionyesha pale mwanzoni, kuna hatua nne ambapo huyu mdudu anapitia. Cha kwanza ni ukimpata yule mdudu, yaani umepata sasa yale maambukizi. Unapopata yale maambukizi yenyewe yanaenda kuattack pale katika sehemu tunaita transformation zone, pale ambapo pale kunakuwa kuna muunganiko kati ya layer laini ya mlango wa uzazi kwa nje na muunganiko wa layer laini ya mlango wa uzazi kwa ndani. Kwa hiyo eneo lile ndio ambalo huwa lina athari ya huyo mdudu. Kwa hiyo akikaa pale, baada ya muda sasa, kama hajaondoka ndani ya mwaka mmoja au miwili, tunasema huyu mdudu amepersist. Kwa hiyo kinachofuata ni persistent of HPV infection. Kwa hiyo kama hajaondoka atakaa pale. Sasa akishakaa pale, hiyo ni hatua ya pili. Hatua ya tatu sasa anaanza kujibadilisha na kubadilisha zile seli za pale na kuzifanya kuwa mbaya. Na hapo sasa ndipo katika kipengele hiki namba 3 ndipo tunapoweza kwa kutumia screening services tunaweza kugundua precancer stage. Maana tukiimisi hapa basi inakuja hatua ya nne ambayo tayari ule ugonjwa unajidhihirisha, inakuwa sasa tayari ni saratani kamili. Kwa hiyo precancer stage tunaweza tukaigundua katikati hapo kama tutakuwa tuna mazoea ya kufanya hizi screening. Sasa baada ya mabadiliko hayo yote nini kinatokea? Ndio tunasema sasa manifestation of the disease, ugonjwa unavyojidhihirisha. Kwa hiyo mwanzoni kabisa katika zile hatua za mwanzo kunakuwa hakuna dalili yoyote. Mwanamke anakuwa yupo tu salama, anaendelea na maisha yake, lakini haanzi kuona mabadiliko yoyote. Kwa hiyo mabadiliko yanaanza kuja pale ambapo tayari ugonjwa umeshaanza kujidhihirisha kamili. Kwa hiyo mwanzoni kabisa mtu anakuwa hana dalili. Kwa hiyo anapoanza dalili, mara nyingi inakuwa wengi wanakuja wana present na anakuambia siku zangu haziendi vizuri, au naona tu damu, mara na bleed sana, mara sielewi huu mzunguko, anakuwa analalamika sana kubleed ovyo ovyo. Na kikubwa zaidi, wengine wanableed wakati wakishiriki lile tendo la ndoa, kitu ambacho kinakuwa kwake sio kawaida. Kwa hiyo dalili kubwa ndio hiyo. Pia kuna wagonjwa wengine ambao wanakuja na dalili ambazo zinashabihiana na magonjwa mengine, na hapo ndipo tunapowamisi wagonjwa wengi. Unakuta mwanamke anakuja analalamika na watery discharge, mucoid, analalamika kuna uchafu unatoa harufu, marangirangi hajielewi, analalamika mimi kila mara napata nasumbuliwa, kila nikienda kupima naambiwa na UTI, anakuwa anatumia madawa mengi. Sasa pale unaweza ukachanganya na magonjwa mengine, kwa mfano vaginitis, unaweza ukasema labda mgonjwa ana cervicitis, na kuna wengine wamepewa kuambiwa kwamba labda wana PID, anapewa antibiotic zake, labda inatulia kwa muda mfupi, alafu tena zile symptoms zinarudi. Sasa nini tufanye? Kwa hiyo kikubwa tunachopenda kusisitiza, mwanamke yote akija akiwa na malalamiko haya, ni vizuri kufanya thorough history taking. Kufanya thorough history taking, tutagundua kwanza yeye katika mahusiano yake ni aina gani, alianza kuzaa akiwa na umri gani, alianza sexual activity akiwa na umri gani. Haya, tunakuja namba 2, tunamuuliza je, amewahi kufanyiwa uchunguzi wowote? Hajawahi. Haya, tunaingia kuenda kwenye thorough examination. Examination inabidi iambatane na pelvic examination ambayo ita include kumfanyia kipimo cha kuangalia mlango wake wa uzazi, ambapo tutatumia kifaa kinaitwa nini? Speculum. Kwa hiyo speculum itakusaidia kuangalia mlango wa ule uzazi wa ule mama kama upo salama au haupo salama. Kwa wanawake wengi wanaokuja kutibiwa wakiwa katika hatua za ambazo si za kutibika, yani wanakuja kwenye hatua ya 3 na ya 4, wanakwambia nimekuwa nikienda hospitali, lakini kikubwa nachofanyiwa nikiongea tu na daktari, aidha ananiandikia tu antibiotic naondoka, au ananifanyia ultrasound.